Karibu sana mfuatiliaji wa channel yetu ya epenq. Mimi ninaitwa Motoka. Leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukadownload na kuinstall brushes ndani ya Photoshop na kuzitumia kwa ajili ya kazi zako mbalimbali. Zote kiukweli huwa zina add value unapokuwa ukifanya designing. Sasa hii ni website inaitwa Resources Boy. Ukiingia tu kwenye Google andika Resources Boy, and then kwenye hii pano utaona kuna mockup, kuna gradient, kuna brush. Sasa wewe njoo kwenye hii peno imeandikwa brush, and then kwenye hizi brush utakuta kuna brush nyingi hapa ambazo unaweza ukaja ukachoose. Lakini current mfano ambao tunaenda kutumia, mimi nitatumia hii hapa inaitwa Rips Print Brush. Kwa hiyo nitakuja nitaiclick kama hivi, itarudi kama hivyo. Ikisharudi nitakuja hapa kwenye free downloads. Nikiklik kwenye free downloads utaona imeanza kudownload. Utaona hapa kanakuwa kanazunguka taratibu, and then basi naweza nikatulia for moments nisubiri imalize kudownloads. Kwa hiyo nitatulia, kama kuna mziki basi sikiliza, au kama kuna kachai hapo pembeni unaweza ukaona kunywa huku unasubiri download. Basi twende pamoja. Basi kwa vile mimi nimemaliza, nitakuja hapa kwenye folder, nitaijua hii ndo folder yangu na hii ndo brush yangu inaitwa Resources Boy. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Nitarudi hapa and then nitakuja kwenye downloads, niliclick mapema Resources Boy. Kwa hiyo hapa unakuta ndo font yangu ni brush yangu ambayo nimedownload kwenye downloads from Resources Boy, alafu kuna print Photoshop brush. Mimi nitakachokuja kufanya, kwa hiyo inabidi ni extract font. Nita double click kama hivyo, nitakuja pia nita click. Kwa hiyo brush yangu ni hapa ya chini, nitakuja nitaimark kama hivi, nitakwenda kwenye extract, alafu extract nitachagua folder gani mimi ni extract nikaikute kule. Kwa mimi nitakachokuja nitakuja kwenye local disk F, and then kwenye local disk F hapa mimi nitakuja nitaiweka tu pale kwa nje, nitasema okay, nitaikuta pale and then nitairuhusu kitu kama hicho. Yep. Ikishatokea kama hivyo, nitakachokuja kufanya itabidi nije kwenye program yangu ya Photoshop kama hivi, and then nitakachokuja kufanya nitakuja kwenye sehemu inaitwa brushes. Yes. Alafu kwenye hii brushes nikisha mark kitu kama hivyo, nitakuja kwenye nitaiclick hapa brushes, ita pop up kama hivi. Na kama hiyo button hauioni, unaweza ukaja kwenye window hapa and then njoo uangalie kitu huku kinaitwa brush ambayo ndio hii hapa. Hakikisha unaiclick. Ukiklik utaona huku ina pop up. Ikisha pop up kama hivi, njoo kwenye hizi vimstari vitatu vinne, and then ukishabofya njoo kwenye kitu kimeandikwa import brushes. Ukisha click kwenye import brushes, kwa vile wewe unajua ni location gani uliweka ile brush yako, njoo utafute. Kwa hiyo resources yangu hapa nimeandika Resources Boy Rips print brush. Nitakuja nitaimark hivi, alafu nitarodi. Nikisha rodi utaona kitakachokuja kutokea. Kwa hiyo nimerodi, I hope imemaliza. Sasa kama imemaliza hapa, ili tuje tupate matokeo ambayo sisi tunayataka, njoo tuitafute brush yetu. Maana hapa kuna Resources Boy, hii ni paint stroke brush, hii tutaachana nayo, lakini sisi tunataka hii Boy Lips Paint Brush ambayo tayari tumeinstall. Kwa hiyo unaona jina hapa limeonekana kwenye brush zangu. Nitakuja nita click kama hivyo, and then utaiona hapa ina pop up. Nitakachokuja kufanya nita insert new layer kama hivi. Nikisha mark nitakuja nita choose moja ya nanili yangu ya brush yangu, alafu nita reduce size kwa kiwango hicho hapo, au nitakuja nitaongeza kidogo hapo na control size yako ya brush yako nitaongeza, alafu utaona yep, lips kali sana hapo. Nitakuja tena nyingine hapa, nitakuja nitapunguza size, nitakuja nitaimark au nitaongeza kwa kiwango hicho, nitakuja nitamark. Nitakuja kwenye nyingine nitaongeza, itabidi tuje to reduce size and then nitapaint. Kwa hiyo utaona kuna lips tayari zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza ukadownload na kuinstall brush yako ndani ya Photoshop and then ukaja ukatumia kwa matumizi yako ndani ya designing. Ukweli ni kwamba vina add thamani kwenye na uwanda mpana, vinapanua uwanda mpana kwenye designing yako. Kama kuna kitu umejifunza, basi guys usisahau kusubscribe.
Yeah, usisahau kucomment, usisahau kulike kwa ajili ya kusupport growth ya channel.